Shalom, shalom mpendwa, shalom kanisa, shalom mwana wa Mungu, shalom watu wote. Nipende kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Neema na utukufu kwa watu wote. Nipende kukaribisha tena katika kipindi changu, katika vipindi mwendelezo wa vipindi vyangu ambavyo kila siku nimekuwa nikikuletea kupitia YouTube channel yangu inaenda kwa jina la Joel Charles, lakini pia Facebook pia kuna masomo yangu ambayo kila siku nimekuwa nikikupostia. Na penyewe napatikana kwa jina la Joel Charles. Ukiingia YouTube na Facebook utakutana na masomo yangu yote. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, habari hizi zinakufikia popote ulipo pasipo gharama yoyote. Ni wewe tu na simu yako, ni wewe na bando lako, unaingia unapata mauzui mazuri kabisa kutoka kwangu. Ndugu yangu mwana wa Mungu, leo nimekuandaa kipindi kimoja kizuri, nimekuandalia somo moja zuri linaloitwa nguvu ya salamu. Salamu wazungu wenyewe wanaita greetings au salutation. Salamu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya mtu, katika maisha ya mtu na mtu, katika maisha ya jamaa na jamaa. Salamu ni ufunguo. Salamu ni upatanisho. Salamu ni kitu ambacho kinaweka watu wanakaa meza moja. Kuna mambo makubwa sana ambapo watu waga wanayafanya baada ya salamu. Yaani kuna siri kubwa sana iliyobebwa nyuma ya salamu. Watu waga wajui. Nashangaa tu watu wanapitana tu hawasalimiani, watu wanapitana hawasalimiani. Unakuta mke na mume wamelala kitanda kimoja, hawasalimiani akiamka asubuhi, jamaa na jamaa hawasalimiani, mtu anaenda kwa mtu mwingine kuomba kitu fulani hata hasalimii, yani wapo wapo tu. Salamu ni kitu kikubwa sana. Salamu ni ufunguo. Salamu inaunganisha akili ya mtu mwingine na akili ya mtu mwingine kuzungumza. Kwa nini ni salamu? Salamu ni kitangulizo. Maana kwamba salamu inaenda kumwandaa mtu akili yake. Salamu inaenda kufungua vile ambavyo vimefungwa viweze kuwepo na ile muunganiko wa akili yako na akili ya yule unaenda kuzungumza naye. Lakini watu hawaelewi. Kuna mambo mengi ambayo leo nimekuandalia ambayo yako nyuma ya salamu. Leo utaweza yaweze kukufahamisha kwamba kumbe salamu ni kitu ambacho tunakiona ni kidogo na tunakidharau, lakini kina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya watu au katika maisha yetu, katika jamii yetu. Jambo la kwanza, salamu ilisababishwa kutungwa kwa mimba ya Yesu. Nabii Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Malaika Gabrieli anachukua lile neno analipeleka kwa Bikira Maria pale Yerusalemu, Nazareti. Gabrieli anaenda kwa Bikira Maria, anamtokea, anampasha habari, anamwambia, salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Unaona, ndio tu salamu yetu kumpasha tu habari kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tayari lile neno likamuvaa Maria, akaubeba ujauzito wa kumzaa Kristo Yesu. Kumbe hata hivyo mpasha tu ile habari, kitendo tu cha kumsalimia, tayari neno likaingia na likatengeneza kiumbe ambaye ni Yesu Kristo. Maria hakutembea na mwanaume yeyote, Maria hakumjua mwanaume yeyote, lakini kupitia salamu ujauzito ukawa umeingia. Unaona jinsi gani salamu ilivyo na nguvu katika maisha ya watu? Unaona jinsi gani salamu ilivyoweza kutenda mambo makubwa. Jambo la pili linalosababishwa na salamu. Yesu alipoanza utume wake, kuna sehemu alikuwa anaenda, lakini kabla hajafika ilibidi awatume Yohani na kina Petro kumtangulia mbele. Akawaagiza akawaambia kwamba katika kila nyumba mtakayoingia isalimuni kwanza, amani na iwemo ndani. Kwa maana kwamba unapoisalimu ile nyumba, maana kwamba yani wanaweka ushirika, maana kwamba wanaweka mamlaka kwenye ile eneo, wanaweka utawala wa lile eneo, ili hata kama kulikuwa na mambo mabaya yaweze kuondoka. Maana kwamba nguvu ya kimungu imetembelea mahali pale, maana kwamba wamesha saluti, maana kwamba kila kitu ambacho kiko pale hivi wakitiishe kiwe chini ya mamlaka yao. Yesu akawaambia kila nyumba mtakayoingia isalimuni kwanza, amani na iwepo, na isalimuni kwanza. Salamu, nguvu ya salamu. Maana kwamba ndani ya nyumba kuna vitu vingi ambavyo vimo mle hivi. Maana kwamba Lazima muweke utawala. Kila kitu kina uhai, kinasikia na kinaelewa. Ardhi zinasikia, nyumba, kila kitu tunachokiona kina uhai, kinasikiliza. Ndio maana kinaweza kumzuru mtu. Kinachozuka kina move kwenda kuzuru mtu kwa sababu kina uhai. Yesu akasema salimuni kwanza. Unaona nguvu ya salamu? Yesu akamwambia, anaona kwamba anajua nini maana ya salamu, nini salamu imebeba. Anaona kwamba wanaweka mamlaka, wanaweka utiisho wa vitu vile pale hivi. Jambo la tatu, Yesu alipokufa, wanafunzi wake walijawa na hofu, wakawa wanaogopa kwamba labda wanaweza wakakamatwa na Wayahudi wauawe. Yesu alipofufuka, wanafunzi wake wamejifungia kwenye chumba. Alipotokea katikati yao, akawasalimu, akawaambia amani na iwe nanyi. Akawasalimu kwanza amani, maana kwamba walikuwa na hofu, walikuwa wanaogopa. Kumbe salamu inaondoa hofu. Akajua kuna siku kadhaa ambazo mimi nimekufa, nimetengwa na hawa watu, ili niweze kuweka ushirika na wao, akili zenu zifungue, tuweze kukaa meza moja tuzungumze. Acha niwasalimu kwanza, akawaambia amani na iwe nanyi. Hiyo ndo nguvu ya salamu. Maana kwamba anapoambia amani na iwe nanyi, maana kwamba hakuna shari, kuna amani, ni sehemu palipotulia. Yesu akaweka ushirika nao, akaweka upatanisho nao, akawaambia amani na iwe nanyi. Hii ni nguvu ya salamu. Akaketi mezani akawaambia mimi ndiye nimefufuka, hadi akawa anaonyesha makovu yake. Tayari ameshaweka ushirika na wao. Hiyo ndo nguvu ya salamu. Jambo la nne, kupitia nguvu ya salamu, Bikira Maria alivyobeba mimba ya Kristo akaenda kumtembelea binamu yake. Alipoenda kumtembelea binamu yake, kile tu kitendo cha kwenda kumlaki, kitendo cha kumsalimia, tayari kichanga kikacheza tumboni mwake. Binamu yake naye alikuwa mimba, lakini pia Bikira tayari alikuwa ameshapashwa habari za kumzaa Masihi, naye tayari alikuwa mimba. Lakini mimba ya binamu yake ilikuwa ni kubwa kuliko ya Bikira, maana kwamba kile kiumbe kilichokuwa kwenye mimba, kwenye tumbo la binamu yake na Bikira kilikuwa ni kikubwa kuliko mimba ya nani? Ya Yesu. Kwa maana hiyo walivyoenda tu kitendo cha kulakiana hivi kusalimiana, tayari kichanga kikacheza. Ile nini? Nguvu ya salamu. Maana kwamba kimefurahia ujio wa nani? Wa huyu. Kile kiumbe kimeshaona tayari, kikashangilia salamu. Lakini pia kingine, jambo la tano, kupitia nguvu ya salamu, kuna watu waliokata tamaa, kuna watu wako gerezani wamefungwa, kuna watu wako hospitalini vitandani wanaumwa, ni wagonjwa. Hawa watu wanajikatia tamaa, lakini kuna namna moja ama nyingine hawa watu huwaga wanapata tumaini la kuishi tena, au wengine ni wagonjwa wanapona kabisa, au mtu yuko jela, yuko gerezani amefungwa, anapata tumaini la kuishi tena pale endapo atatembelewa na kusalimiwa, anajisikia na yeye kumbe ni mwanajumuiya wa ile jamii. Unaona eh? Anavyosalimiwa mgonjwa anapona. Kuna wengine wanapona bila hata ya kunywa dawa, kuna wengine wanapona bila hata ya kunywa dawa. Kuna wengine yani unamkuta yani ameshapata tumaini kabisa, amani, yani ameshaanza kupata nafuu. Kumbe tu ile ni salamu alizosalimiwa. Unaona, kumbe salamu inaponya, salamu inaleta tumaini la kuishi tena. Salamu inakuwa yani ni tumaini au inakuwa na spirit fulani hivi ambapo inamfanya mtu aliyekata tamaa au mtu mgonjwa awe na tumaini la kuishi tena. Unaona eh? Unaona hata siku hizi vijana hata taka kwenda kumtongoza binti, atamsalimia kwanza. Hawezi tu kufika na kwanza kumtongoza, "Hey, beti mimi nimekupenda, nimekuelewa." Anatanguliza salamu kwanza. Akishaanza kumsalimia anamwambia dada, samahani. Kwa nini? Nguvu ya salamu. Salamu inafungua maongezi. Unaona eh? Angalia hata msikitini mashehe kabla kwanza kuhutubia wanasalimia kwanza. Angalia hata makanisani mapadri na wachungaji wanasalimia kwanza. Angalia hata viongozi wa nchi wanavyohutubia wanasalimia kwanza. Unaona eh? Kila sehemu kitu kinaanza na salamu. Hata mwalimu darasani akiingia utasikia wanafunzi, good morning sir, good morning teacher, good morning madam, kwa sababu anajua salamu inamfungua mtu akili yake, inaleta ushirika akili ya yule anaenda kuzungumza na hawa, anaenda kuzungumza nao, anaenda kuleta upatanisho, wazungumza kwa pamoja. Hata daktari hospitali akiingia kumhudumia mgonjwa anamsalimia kwanza, unaendeleaje, unajisikiaje?
Maana kwamba wanaweka ushirika. Jambo jingine mpendwa, ukitaka kujua tabia ya mtu au akili ya mtu au mtu anawaza nini, msalimie. Atakapokujua utaweza kumjua huyu ni kabila gani, huyu anaongea lugha gani, huyu katokea wapi, akili yake ikoje. Utamsoma kupitia salamu. Ndugu yangu, najua utakuwa umejifunza mengi kupitia kipindi changu hiki kifupi. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Salimia watu. Haya maisha, salimia, jifunze kusalimia. Kuna watu wamepata ajira kupitia tabia nzuri za kusalimia. Kuna watu wamepata baraka na neema katika maisha yako kwa sababu tu ya kusalimia watu. Kuna watu wamepata mafanikio. Kuna watu wamepata promotion kwa sababu ya kusalimia tu. Kuna watu biashara zao wakiingia sokoni zimeenda vizuri kwa sababu tu wanasalimia. Jifunze kusalimia. Salamu ni bure. Salamu haina gharama. Usiogope kwamba hata atakuitikia. Kukuitikia ni jambo moja, ila wewe cha kwako unachotakiwa kutekeleza, salimia. Kuitikia mwachie yeye, ila wewe msalimie. Salamu ina nguvu ya ajabu sana. Salamu ni upatanisho. Hata ndugu wawili wakikosana, waga wasalimiani. Lakini akikaa moja moja, meza moja akazungumza kameza kwa kusalimiana. Hata msipoomba msamaha, mkisalimiana tu tayari ugomvi ushaanza kuisha. Kuna watu wengine wananuniana, wapigiani simu wala nini, lakini tu siku akija kuona SMS mambo, unamuona anafurahi kwa sababu amesalimiwa na mtu ambaye siku nyingi hajamsalimia, alikuwa amejisikia vibaya. Mgonjwa kitandani anapona kwa sababu kusalimiwa na watu, kutembelewa na watu. Mfungwa gerezani anapata tumaini la kuishi kwa sababu anasalimiwa. Ndugu yangu, jifunze kusalimia. Salimia watu. Jamii yako, salimia watu. Jifunze kusalimia. Hata kama ulikuwa hujui, jilazimishe kusalimia. Salamu ina nguvu, salamu inawakilisha upendo wetu tulionao katika Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika maisha yako mwana wa Mungu. Ubarikiwe sana popote ulipo. Amen.